Wanafunzi wengi pamoja na walimu walifika shuleni Jumatatu kuendelea na masomo kote nchini. Katika shule ya msingi ya King'ong'o mjini Nyeri, watahiniwa walirejelea marudio huku wenzao wa madarasa mengine wakifanya vivyo hivyo.
By now, and all the pupils are back to school, and we are hoping for the best. They might be down for now, but I believe that within no time they will get better, and work will continue.
Hali sawia na hiyo ilishuhudiwa katika shule ya Moi Nyeri Complex mjini humo.
Most of the people came, apart from a few boarders, and we expect them to be here by the afternoon. And we expect to make the very best out of the bad situation and prepare the candidates for this year's KCPE and complete the syllabuses in time.
Kwingineko katika kaunti ya Kitui, wanafunzi wa shule ya msingi ya Central walifika shuleni na shughuli za masomo kuendelea sawia na wenzao wa shule ya msingi ya Muslim. Na hatimaye wanafunzi katika kaunti ya Bungoma walirejea shuleni huku watahiniwa wakilalamikia muda waliopoteza nyumbani.
Sasa kama sisi ni macandidates tunatembea kwa barabara, mtihani yenyewe tutafanyaje na walimu tutakuwa nao kwa hizi mawiki zenye zimebaki?
Wakati mwalimu mkuu alikuja, alituarifu kwamba hakuna pesa ambazo zingeweza kuendeleza shughuli za shule, na kwa hivyo akatuomba turudi nyumbani ili tukaweze kueleza wazazi walipe karo shuleni ili shughuli za kawaida za shule ziendelee.
Ningeomba walimu ambao wamerudi shule, tunawashukuru, na tafadhali msiweke watoto, mfukuze watoto warudi shule nyumbani kwa ajili ya karo. Achilia watoto waingie shule, wa settle down, alafu masuala mengine mfuatilie vizuri.
Wazazi katika kaunti ya Bungoma wametoa kauli sawia na hiyo, wakitaka wasidaiwe karo zaidi. Chris Oyer, QTV.
Why are your students excited?